Mjadala ili kuwasilisha ujumbe pamoja na kuuza sera zao kwa wananchi. Wawaniaji wa viti tofauti tofauti wanasema kuwa kupitia mbinu hii wanahisi kuwa ni mojawapo ya njia mwafaka ya kutangamana na wafuasi wao ili kuomba kura. Njia hii hata hivyo inawasaidia kujenga uaminifu kwa kutangamana na watu na pia kufikisha ujumbe vizuri kwa wahusika. Tupate taarifa hiyo.
Kufuatia mpango wa kutumia mijadala ili kuwasilisha ujumbe, hali kadhalika kuuza sera zao kwa wananchi, wanasiasa wanasema wanahisi kuwa hiyo ni mojawapo ya njia mwafaka ya kutangamana na wafuasi wao kwa kuwaomba kura. Njia hii inawasaidia kujenga uaminifu kama anavyoelezea Catherine Achieng Auma anayesimama kiti cha mwakilishi wadi cha Milimani Market kutoka kaunti ya Kisumu.
Tumekuwa na debate nzuri sana asubuhi ya leo kufikia sasa. Hii debate imeletwa ili wale wanaopiga kura wapate kujua viongozi wao.
So today's program has been really effective. It has been a great honor to interact with the electorates of Market Milimani Ward. It has been a productive meeting altogether. I am glad and I'm happy to have met the electorates of Market Milimani Ward.
Hata hivyo, mwakilishi huyo alipigia upato suala la wanawake wengi kujitosa katika siasa, akisema karne hii wazee pamoja na vijana wengi wanawaunga mkono kina mama, hivyo ipo haja ya kina mama kujitosa katika ulingo wa uongozi.
Wamama wamekuwa na nafasi nzuri sana, haswa jinsi presidential candidate wetu Raila Amolo Odinga alishika mkono ya Honorable Martha Karua kuwa running mate wake. Imetutia moyo na tumejua ya kwamba inawezekana na mama, inawezekana wamama wachaguliwe.
Suala la wanasiasa kutoa fedha kwa wananchi ili kuwashawishi kuwapigia kura likisalia changamoto. Kwa upande wake, Beatrice Amondi, mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi ya Market Milimani kaunti ya Kisumu, anasema kuwa jambo hilo halizingatiwi sana kwa sasa, kwani wananchi wengi wanaangalia sera na ajenda za waniaji.
The electorates have been keen on listening to the agendas rather than finances. And that is something to take in and actually see that the electorates are more of agenda. What can you do for us? What do you have to do that has not been done for us? They are more concentrated on that than the finances. So I don't really think it has been a challenge because they are more of listening to your agenda than asking for handouts. So.
Kwa waniaji wanaoegemea mirengo tofauti tofauti kuja pamoja na kutoa hoja pamoja na sera zao kwa wananchi ni jambo la kutiliwa maanani, ikizingatiwa eneo la Nyanza siku zote huwa limeegemea chama kimoja. Jack Faustino Mondi anasema kuwa kutangamana na watu katika mikutano ya mijadala hufikisha ujumbe vizuri kwa wahusika.
Politics being dynamic, the trajectory of politics changing in our region. Not so long ago, would you be allowed to stand on other parties other than the dominant party in Nyanza? But as of now, it is possible for us to freely be able to stand with the like-minded parties like DAP, for example, which is in the Azimio, and we can be able to tell our people what we stand for, and the people may be able to understand. And I think we are on the right trajectory.
Joseph Ojuki kutoka shirika la Organization African Youth Kenya anasisitiza kuwa mbinu hii inasaidia pakubwa jamii kutangamana na kuwafahamu vyema viongozi wao kabla ya kuwachagua wakizingatia manifesto yao.
We have this debate where we are bringing the community members so that they can be able to interact with the manifesto of the different aspirants, so that they can be able to know their leaders well and ensure that they are able to make informed decision.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.